Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wakati wanunua sanda, ndani yake utapata hizi vitu ambazo tumebeba hapa. Kuna pamba, kuna hizi pakiti ndogo mwaziona hizi. Nafikiri nyote mshawahi kuziona hizi. Hizi zaitwa kafur. Hii ndio ile kafur tumetaja kwenye darsa. Kwa hiyo hizi mwanzo tu kabla ya kuanza kuosha maiti, wafungua wazivunja katika ndoo moja kando. Wazivunja hizi, zavunjika mara moja, ukifanya hivi yavunjika vunjika. Uweke kwenye ndoo, uweke kando ili iweze kuyayuka polepole. Yachelewa kuyayuka hii. Kwa hiyo waiweka ile ndoo, itafaa mwisho kwenye gosho ya mwisho. Kama tumeosha mara ya kwanza, mara ya pili, ile ya tatu ndio tutatumia maji ambayo yana nini? Kafur. Hii ndio kafur. Sawa? Haya. Sabuni ni hii hapa. Si lazima utumie hii sabuni ya sawa nani, sabuni yoyote, Lux yoyote waweza kutumia. Kuna ubani ambao kazi yake watumika kufukiza sanda, lakini pia waweza kutumia aina yoyote ya udi ile inaonukia vizuri. Maanake mara nyingi hii ubani pia harufu yake mpaka imekuwa harufu ya maiti. Waweza kutumia ule udi ambao wewe watumia nyumbani ukijifukiza, ule ule watumia, haina shida yoyote. Ingawa ukitumia hii pia ni sawa. Kuna huu unga hapa. Huu hapa huwa wamoga kwenye sanda huu. Kuna ule kama unga mtaona kama unga wa mabuyu vile. Huu wamoga kwenye sanda. Kisha kuna manukato. Hizi utur huwa zawekwa pia katika sanda. Hii yatumiwa katika kuipaka sanda na kadhalika kumpaka yule maiti baada ya kumuosha katika zile sehemu za wudhu. Watumia hii. Hizi ndio vitu ambavyo mtaviona pale ndani. Lakini mimi na mulahadha katika kutumia hii pamba. Watu wafikiria kuwa hii pamba yatumika kawaida kwa maiti kila siku. Kwa hiyo wakimaliza kumosha yule maiti wamtia pamba kwenye nini? Hati wapi pamba? Kwenye pua na mdomo, sio? Na masikio. Sasa yule maiti akifunguliwa muone ya kuangalia hivi kama ya kukololea macho. Jamani, haifai kufanya hivyo. Pamba haitiliwi kwenye mapua wala mdomo isipokuwa ikiwa yatoka damu. Kwa hii haina kazi mpaka ipatikane dharura. Sio, umeelewa? Kwa usimtie maiti uko sawa sawa wamfanye iwatisha atiwa mapambo huku ukimwangalia kama ya kufungulia hivi. Mnafanya mpaka watoto waogopa kuangalia maiti. Atakuja kumbusu ambao sunna kwenye bapa lake hawezi, kwa sababu yule maiti mmemfanya atishe kwa kumtia mapamba wakati ambapo hakuna dharura. Hii yatumika kwa dharura jamani peke yake, na nawahakikishia ikitokea dharura hii haitoshi. Hii ndogo sana. Mara nyingine yatokea dharura, mtu labda ametolewa hospitali, amefanya operation, kwa kidude kama hiki hakitatosha, inabidi ichukuliwe ile kubwa ili kuzuia ile damu ili isitoke kwenye nini, kwenye sanda. Kwa hivyo hii pamba kazi yake ni ya dharura, si kuwa iwaekewa hii pamba katika kila maiti anayoshwa lazima atumie pamba, si lazima. Kwa hiyo ni tambihi muhimu na yeka. Hapa hiki ni kitanda ambacho hutumia kuosha maiti, na mimi upendelea lau kama wangekiinua kidogo juu, maanake ukiosha maiti kwenye kitanda hiki na akiwa ni mzito, ukitoka ndugu yangu utafuta mtu kukanda kiuno. Hapo utaumwa na kiuno sana, iko chini sana hii. Umeona nafikiri eh? Kwa hivyo itakuwa lazima wewe kila saa uko katika position hii, sijui mnielewa. Kwa hivyo hii miguu ifanywe mipana zaidi, kisha ipanuliwe, kisha ianuliwe juu kiasi cha hapa. At least yule mtu awe yuwaosha huku yuko upright kuliko kufanya hivi, yaumiza. Sawa. Nafikiri tutapata mtu mmoja ambaye atajitolea. Tayib. Ukisikia mtu yuwasema yule maiti alikuwa yuwajigeuza mwenyewe, mrongo, alikuwa ni huyu mzima. Hakuna maiti ajigeuza mwenyewe, maiti wageuzwa na watu. Mfahamu, msikia mtu akwambia aligeuka mwenyewe, basi walikuwa wamuite daktari amwangalie kama yuko salama, kama yuko sawa, simzike. Tayib. Mara nyingi tukienda kuangalia au tukienda kwa maiti utamkuta yuko namna hii, huwa kuna bedsheet juu yake namna hii. Naona amefunikwa hivi, sio? Kwa tunapokuja sisi katika kuja kuosha yule maiti, hakuna makosa kufungua sehemu ya kichwa mpaka hapa kifuani kabla ya kitovu, ili tumpate vizuri kumwosha. Na upande wa chini pia tutafungua Mpaka hapa kabla ya magoti. Sasa hizi sehemu tuweza kuosha kwa juu, lakini sehemu za hapa katikati kwa sababu ni aura, ndio tutaingiza mkono kwa wapi? Kwa chini. Sasa katika wale wanaoosha maiti ni muhimu sana mtu mmoja awe atapewa jukumu la kuhakikisha yule maiti amestirika, bimaana haitaonekana nini aura yake. Sasa basi, huyu ambaye ni shughuli yake kuwakumbusha watu kumstiri yule maiti, itakuwa daima yeye yuangalia hii bedsheet, ahakikishe isinyanyuke akawa yule maiti ataonekana aura yake, amstiri kabisa. Tumetaja ni muhimu sana jambo la nini? La stara. Na katika ile rumu anayooshwa maiti asiingie isipokuwa yule ambaye ana kazi pale ndani. Na mtu asione haya kumwambia mtu, bwana, kama una kazi naomba ukae nje, kwa sababu stara ya maiti ni muhimu sana. Sidhani kama angelikuwa hai angefurahi yule maiti wa muosha, kuna mtu anketi pale yuangalia tu kazi yake, angesema bwana, yule jamaa hebu mtoeni pale, maana si sawa. Kwa hivyo kama vile si sawa akiwa hai, pia baada ya kufa tumheshimu yule maiti, tusiwe tutaingia ingia, mlango ufungwe, iwe ni stara pale. Watu wanne watano watosheleza, kila mmoja apewe kazi yake. Wewe kazi yako kumimina maji, wewe atakuwa yuwaosha, wewe utashughulikia upande wa stara. Maiti kishawekwa namna hii, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kuanza kumuosha, kumtawadhisha, utamuenua kiasi cha hivi tu mpaka hapa, kisha utapitisha mkono wako katika tumbo lake kumkamua hivi. Ikiwa kuna kitu chochote ambacho kiko karibu cha choo kitatoka. Na wakati wa mkamua kuna mtu wa maji wa mimina maji, ili ikiwa kumetoka uchafu ule uchafu utoke. Hii ni kabla ya kumosha. Ikiwa hakuna kitu kilichotoka, hakuna haja ya kumkamua mpaka atoke. Sijui mnifahamu? Sababu mimi nishaona kitambo nikiwa mdogo maiti asimamishwa hivi kisha afanywa hivi. Mshaona hiyo? Makosa. Na mwingine akunjwa magoti kwa sababu bado alikuwa hajashika, yafanywa hivi. Hii yote makosa. Usilazimishe hata kama haitaki kutoka ukalazimisha kutoka. Kwa hivyo ni very soft, eh? Wenua hapa umzuia, kisha pitisha mkono hivi. Basi hivi. Kama mara tatu, hakuna kitu kintoka, alhamdulillah. Tuendelea na amalia kumosha maiti wetu kwa uzuri kabisa. Baada ya hapo tutaanza na kumtawadhisha. Na kumtawadhisha ni kama vile mimi na wewe tunavyotawadha kwa ajili ya swala. Kwa hiyo tutaanza na nini? Na mikono, eh? Hii mikono yake ambapo hapa ndio huanza kuosha. Kwa hiyo mwanzo ataoshwa mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto. Ukikaa hapa karibu nitauliza maswali. Ukimaliza kuosha mkono kwenye kutawadha fanya nini? Unsahau na kila siku atawadha, usishtuke. Naam. Usibabaike, ni ile ile udhu wako wa swala. Mimi najua na wasiwasi. Wasukutua na maji puani, si ndio? Lakini maiti hawezi kusukutua. Kwa hivyo utachukua kitambara, na sanda ikiletwa huwa kuna kitambara cha kando cha rangi kama ya krimu hivi, ushaona nafikiri, eh? Kile huwa kimewekwa kusudi kwa sababu ya kutengeneza ile ya kuvalia mkononi na kutengeneza vile vitambara vya kufunga sanda baada ya kumfunga yule maiti. Sasa na kama hakuna naomba niletewe vitambara, maana tutafunga vipi sanda? Lazima iwe. Taib, kwa hivyo utachukua kitambara tu utie maji kwenye mkono, kwenye kile kitambara, kisha uingize kwenye mdomo, umsugue na pua kidogo. Basi yatosheleza kuwa ni kama mfano nini? Amesukutua na kuweka maji puani. Kisha baada ya hapo utafanya nini? Utamuosha uso. Kwa hivyo hapa hapa utaosha uso, lakini hakikisha yale maji yasingie wapi? Puani, kwa kumnyanyua kidogo, eh? Kwa hivyo utamuosha uso wake. Ukimaliza kuosha uso, waosha mkono wake wa kulia. Kwa hivyo mkono wa kulia utaosha mpaka kwenye vidole. Utaosha mkono wa kulia, ukimaliza mkono wa kulia, mkono wa kushoto utamosha. Ukimaliza kichwa utampangusa mpaka mwisho, uregeshe, kisha na masikio mara moja peke yake. Tukimaliza hapo tunaenda kwenye nini? Mguu. Tutaanza na mguu wa kulia, utamuosha, kisha mguu wa kushoto. Ukimaliza udhuni mara moja tu peke yake, khalas. Kwa kuna watu wana fikra kuwa katika hali saa nyingine ya kuosha maiti huwa yuwatoa upepo. Yani aliyeko hai wasema yuwajamba.
Yatokea kama hivyo, saa nyingine labda na upepo katika hali ya kuosha. Sasa sema kwa kuwa amejambo ule udhu ushatangua, ashatangua udhu, kwa hivyo tumtawadhisha tena. La, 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 la. Hii ni kitu wafuatiliza tu, si kuwa eti akitawadha pia yuwaswali. Ni kitu ambayo yafanyiwa tu kama ni ibada tu, tumewekewa mfumo tufanya hivi. Tukishamaliza kumtawadhisha kikamilifu, tutataka kuanza amalia ya kumuosha yule maiti. Katika kumuosha yule maiti, mwanzo tuanza na nini? Na sehemu ya kichwa. Kwa huku upande wa kichwa huku pamoja na sabuni, utamuosha kichwa mpaka kwenye nini? Shingo na mabega huku. Wamuosha na sabuni kabisa. Sawa? Ukishamuosha hii sehemu ya kichwa, masikio, wamuosha vizuri na uso wake mpaka hapa, pamoja na maji ukamwaga vizuri kabisa, ukamwosha kichwa chake. Ukimaliza tuanza na upande gani? Wa kulia. Sasa upande wa kulia ni huu mpaka chini mguuni. Kurahisisha, yawezekana mmoja akaanza upande huu na mmoja akaanza upande huu, mkaenda wawili, au mkaanza huko juu mkamwosha sehemu ya juu pamoja na mkono chini ya makwapa huku wamuosha mpaka kwenye vidole na sabuni, Mwamuosha. Ikifika hapa haswa kwenye aura, watia kitambara katika mkono wako ili usihisi ile aura yake. Kwa hivyo wajifunga na kitambara, kisha asuguliwe huko ndani vizuri kabisa, kisha waenda na hii kitambara kiondoke hapa juu. Kitu kimoja nataka niwajulishe, hii bedsheet mara nyingi ikitumiwa moja ikiingia maji yaonyesha aura. Mnifahamu nazungumza nini? Ukitumia bedsheet moja mara nyingi ikiingia maji tu yaonyesha mpaka ndani. Kwa hivyo ukiona ni hivyo utumie ngapi? Mbili, weka mbili juu ili isionyeshe aura yake. Kwa hivyo utamuosha kwa chini kuanzia kulia juu mpaka chini. Tukishamaliza kumuosha upande wa juu wa kulia, sisi watu wa upande huu kwa mfano tuko hapa, sio? Mfano na Said hapa, tutamgeuza huyu maiti tuwape wale watu wa upande wa pili kule, sawa? Kwa hivyo hii mkono hii enua eka hivi, kisha tutamwenua huyu maiti hivi. Tukimwenua wale wenzetu upande huu watamzuia, sawa? Amka baba. Kama mfano unamzuia hapa, maana huyu kazi yake itakuwa kuzuia. Kwa hiyo sisi tuendelea kumuosha kulia upande wa nyuma. Ukifika kwenye sehemu ya aura pia fanya nini? Kile kitambara ndio wasugua mpaka mwisho kule. Ukimaliza watamregesha kama kawaida. Wakimregesha namna hii takuwa tayari tumemaliza upande gani? Wa kulia, tuenda upande wa kushoto. Upande wa kushoto pia tutafanya vile vile tulivyofanya upande huu. Kwa hiyo tutaanza kumuosha huku chini ya makwapa, mkono aende mpaka mguuni chini, na hapa kwenye aura ikiwa itahitajika kuoshwa basi itatumika kitambara, ataoshwa na pale chini. Itakuwa tumemaliza upande wa kushoto kwa juu. Kwa hivyo aletwa sasa upande gani? Wa kushoto nyuma. Hawa watu wa huku watamuosha upande wa nyuma mpaka mwisho. Sasa hapa kuna jambo hili muhimu sana katika wale jambo la kustiri aura. Wakati tumuinua maiti hivi, muone kitambara cha nini? Chavutika, sio? Kwa hivyo kabla ya kumwenua, hapa someni vizuri Kabla ya kumwenua, kitu cha kwanza wale watu walioko upande ule watavuta kitambara, vuta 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 tena. Ona, yawachwa kule iwe ndefu. Hata mkimgeuza yule maiti, unamgeuza hivi kitambara cha stiri. Ikiwa yuko upande wa kulia, basi sisi wa huku ndio tutavuta hii bedsheet tuifanye huku ndefu zaidi, ili tukimgeuza, umeona, yawa sabiq, yatosheleza kumstiri yule maiti. Hili pia ndio yule kazi yake yule kukumbusha, vuta huku, haivute kule, wakati huku yavutwa huku, wakati huku yavutwa huku. Tumeelewa hapo? Tukimaliza kumosha kwa namna hiyo, itakuwa tumeosha mara ngapi? Mara moja. Umeelewa hii mara moja? Sasa hii mara moja yarejelea mara tatu. Mara ya pili tuanza tena na nini? Sina kutawadha, tuanza tena na kichwa. Tuamosha tena kichwa. Tukimaliza tuamosha upande wa kulia. Tukimaliza mbele upande wa kulia tuosha kulia chini nyuma, kwa vile tulivyomgeuza. Kisha tuje upande wa kushoto kwa mbele, kisha tuamgeuza tuamosha upande wa kushoto kwa nyuma. Itakuwa ni mara ngapi? Ya pili. Ya tatu sasa tuyatumia yale maji ya Kafur, hakuna haja ya kutumia sabuni. Kwa hiyo yale maji ambayo tumetia hii kafur ndio tutatumia mara ya mwisho kumuoshea nayo yule maiti. Kwa mfumo huu huu tuanza na kichwa, kisha kulia mbele, kulia nyuma, kushoto mbele na kushoto nyuma. Tukimaliza tayari tumemaliza kufanya nini? Kumuosha yule maiti. Najua hapa kuna maswali mengi sana. Kabla sijafungua mlango, mmeona ni jambo sahali sana, si jambo zito. Lahitaji tu kutoka kwetu kulifanya practically. Ukisikia kuna mahali amefariki mtu ni jamaa yako, usikae nyuma baada ya kuwa ushasoma, nenda kafanye. Ukifanya utapata ule uzoefu polepole. Sawa? Haya. Kwenye tayammum wewe ukitayammum, najua kuna watu wengine leo ndo mara ya kwanza wataona namna ya kutayammum. Kwa sababu skuli, kwenye kitabu cha skuli cha Yari, sijui kama bado ile ile picha iko, ilikuwa tukiona ile primary wasema wapiga kisha wafanya hivi, ya kwanza wafuta uso, kisha wapiga ya pili, kisha wafanya hivi, kisha wafanya hivi, kisha wafanya hivi. Kweli wakumbuka sio? Alafu wafanya hivi. Lakini tayammum si hivyo. Tayammum wafanya hivi, si ushapiga mara moja wakukuta, kisha wafuta uso, wafuta na nyuma huku na nyuma huku, basi ndio tayammum. Huku mbele hauhitaji kufuta kwa sababu ndio uliopiga, sio? Kwa hivyo futa moja mbili, basi hiyo ndio tayammum. Kwa hiyo huyu kumfanyia tayammum ni kuwa wewe ndio wapiga kwenye vumbi, eh? Kisha wamfuta uso, wamfuta na nini? Na mkono wa kulia na kushoto. Basi ushamaliza, wamfunga sanda, mwenda kumzika. Umeelewa?
Kumbusha time.
Jamaa wasema time ienda. Labda mnipe ruhusa niendelee. Kama mwaniambia mpaka saa 2 hapa itabidi nianze manake sanda kuna kazi hapa. Taib, tuingie kwenye nini? Nafikiri tusimamie hapo sababu mkiuliza maswali hatutofunga sanda. Hapa nitaomba nafasi hapa. Hapa ikhwa, songeni nyuma kidogo hapa, nitaka kuonyesha namna ya kuweka kufunga sanda. Hii tu hapa nitakutandika sanda. Tandika hii wataelewa na maanisha nini. Said na Saleh. Tandikieni wataelewa na maanisha nini. Tandikieni wataelewa nafasi gani nahitaji. Fungua hiyo. Kiasi ya hii sanda ndio nahitaji nafasi. Songea huko. Sawa? Ile kushona nikawaeleza pale ndio hii hapa. Ndio hii kushona. Muelewa hii hivi. Hii nshono hii, umeona? Ukiambiwa hujui kushona sanda ndio hii sanda ishono. Yaani inaunganishwa hapa. Kwa sababu ilikuwa nyembamba ikaunganishwa. Fungua. Namna ya kuitengeneza sanda ni kuwa sanda utatafuta mahali waweza kutandika mkeka chini yake, kisha ukaiweka namna hii, waifungua. Ya kwanza, kisha itawekwa ya pili juu yake. Fungua. Elias yuko pale pia kuwasaidia. Yuko upande ule. Ziwekeni ziwe zafuatana vizuri kabisa. Mazungusha round hiyo hiyo tu. Hivi. Okay, iweke itoshane na ile mwenzake. Hiyo ni ya pili na hii ya tatu. Sunna ya vitambara vya sanda ni vitatu na iwe ni nyeupe. Lakini ikiwa sanda zimepungua hata kitambara kimoja yaweza kutumika. Na rangi yoyote pia yaweza kutumika. Nyeupe ni bora zaidi. Sio kuwa ni lazima iwe nyeupe. Ikiwa mko mwerudisha tena hivi. Sawa? Kwa hivyo ukishaweka vitambara namna hii, nisikilizeni makini, ukikosea hapa utapata tabu, hasa yule maiti akiwa ni mzito. Ukikosea hapa utapata tabu sana. Sasa waona wale watu wa kule, yule maiti si atalala hapa. Wale watu walioko kule wawili, nahitaji watu wawili hapa. Wewe utashika moja na wewe shika. Saleh wewe shika hapa na Elias shika pale. Wataanza ingia hivi. Ingia hivi. Pishe mpishe. Hawa wataanza kukunja ile sanda kama vile mkeka unavyokunjwa, lakini waende sambamba na hawa wa huku. Kwa hivyo wakikunja hawa, Saleh waelewa wafanya nini? Wafanya nini? Basi mwanze basi. Kwa hiyo hawa wakunja, baba shika zote tatu. Mwakunja pole pole kama mkeka. Kunja kabisa hivi, kunja hivi. Hapa katikati Elias amesema njoo hivi. Hapa, twende.
Angalia, ambianeni twenda moja. Anza, uona? Walikuwa kidogo wafeli. Mshaelewa lakini? Twendeni moja, kwenda moja, mbili hivyo. Ambianeni. Tatu, nne hivyo. Umeelewa? Tano, mpaka zikutane wapi? Katikati pamoja. Nane, tisa. Wewe nenda Swaleh. Kule wakunja sana bwana. Ngoja ngoja, hapo hapo. Nafikiri hapa ndo katikati, si ndio? Hawa wako nyuma hawa. Hawa huku hapa. Ha? Wako nyuma? Mko sawa? Nendeleeni. Ha, nenda. Nne. Aiwa. Sasa mkishakunja namna hii, naomba uniinulie. Nipe hapo. Muona hivi ilivyokunjwa hii? Hii imekunjwa pande zote mbili, mngekaa wenzenu waone kule nyuma. Hii imekunjwa, vuta vuta hivi. Hii imekunjwa pande zote mbili ziko sawa, upande huu na upande huu. Umeelewa? Kisha hii ni njia sahali zaidi ya kuweza kumkafini yule maiti. Nitawaambia kwa njia gani. Mbona bedsheet imetolewa? Nitakaliwepo ndio watu waone vile ilivyo. Eka vile vile ilivyo ili waone watu practically yafanywa vipi. Sasa ikiwa hii bedsheet iko juu bado, ikiwa iko hapa, huyu mmoja yuko huku na mmoja ambaye yuko huku, shika huku. Kabla ya kuifungua isanda mwanzo wapima. Je, ule urefu wake uko sawa, waweza kupita miguu kuna kwenye kichwa, ili isiwe baada ya kufunga sanda, oh, kichwa tumekosea, kichwa imekuwa fupi huku. Mwanzo waangalia yaingia vizuri, si ndio? Haya, sikilizeni makini hapa. Wataingiza kwa chini ya hii bedsheet, futa juu, utaingiza chini, sawa? Wajua, ushawahi kufanya? Hujawahi? Basi leo utafanya. Huyu maiti tutamshika watu wa upande huu, tumwenue juu hivi, sawa? Kisha hawa wataitia hii sanda chini kabisa, weka mpaka mwisho huko, sukuma hapa, huwa katikati ataisukuma, hakikisha iko chini, kwa chini. Usienue, taratibu, sukuma. Akishafanya hivi imefika, tosha. Haya, hii ya huku sasa itaanza kufunguliwa. Fungua hiyo huku, hiyo moja peke yake, fungua, fungua, tosha. Haya, kisha umaiti tumwacha alale, kisha tumwenua sasa upande wa pili. Tukimwenua hao wavuta hii, umeona vizuri? Kisha mwache, atakuwa amelala katikati. Umeelewa vizuri? Akishalala hapa katikati, sasa hii itafunguliwa mpaka mwisho. Ndio maana mimi nawaambia, mimi nashuku kama wale wengine walikuwa wafinya ndogo ndogo. Fika mwisho. Fungua kabisa, fungua. Ushafungua? Hii ni ndefu eh? Kwa sababu wale walikuwa wakunja kubwa, hao wakunja ndogo, lakini haidhuru. Huu upande wa kulia huu, si ndio? Wa maiti. Tutachukua hii sanda ya kwanza. Hii sanda ya kwanza bado bedsheet liko pale pale, eleweni sababu kufunika aura. Kisha hii tutainua hii ya huku peke yake, hii ya huku peke yake moja. Ha, kwa chini ya bedsheet. Yaani hii bedsheet ivute hivi. Aha. Finike huku. Fika paka mwisho. Haitie chini ya maiti sasa. Tia chini. Wamwenua tia chini, sawa? Vuta huko sasa hivi. Hujawahi kufanya eh? Shawahi, vuta basi. Na wewe wavuta huku chini, tia chini. Hii ya kulia sio? Kisha tuleta hiyo upande wa kushoto ya juu. Tukifunika hii bedsheet ndio afanya nini? Yatolewa, haina tena kazi eh? Sawa. Ikiwa imefinyika kwa chini waivuta, sababu huyu mtoto ni mdogo, ndio maana sisi kwetu ya wasahali. Lakini akiwa mtu mzima aweza kupata ile bedsheet imeshika ndani, utaivuta tu itatoka. Hii tutavuta mpaka tuhakikishe imeingia chini. Hana neno, hana neno. Si huko, huku chini, huko simbana. Anasema makhurafi waweze kufanya hivyo. Anasema lo, nitakufa kama naona paka mweusi, wasema. Hii ni ya kwanza. Kisha tuje kwenye ya pili, tuanza na kulia, tuizungusha mpaka mwisho, itie chini, tia chini, tia chini na nguvu. Saleh, istamil quwwa, aiywa, vuta. Huna shida, usimfiniki hapa tu, huku chini nataka utumie nguvu. Kama kikweli vile. Na wewe vuta. Uko vizuri? Unaona mwisho. Ukilegeza legeza, sikia hapa, angalia, ukilegeza legeza hapa mwisho itakuwa ndogo. Kwa hiyo waivuta kwa chini ili hapa yes, usimfunike uso tu kwa chini vuta. Sawa, hiyo ni ya kulia. Kisha tuleta ya Kushoto, umeona? Waitia kwa chini hapo. Aha, pitisha chini. Simbane tu. Sawa? Kisha ya mwisho funika hivi, itie kwa chini, zuia, pitisha huko chini kabisa. Aha, mpaka mwisho. Kisha hii ya juu tumalizia. Umeona hivyo? Sasa wale watu wa maiti wakitaka kumwaga yule maiti, wafungua hizi za juu mpaka yabakia nini? Yabakia uso namna hii. Unaona? Kaa vizuri kabisa. Tukimaliza hapo, hawakutuletea kile kitambara cha kando, huwa watu wa uzi kwenye ile kitambara ya kando, watu wa uzi. Kisha ile uzi yatumika kufunga wapi? Kufunga hapa. Umeelewa? Ningeonyesha vile atakana ifungwe hii tambara tu, lakini yafungwa huku. Kisha lile fundo leo kwa upande wa kushoto, si kulia. Ukiweka upande wa kulia atalala kule maiti kwenye kaburi, eh? Waweka upande wa kushoto ndio utakuwa juu. Upande wa kulia utakuwa chini. Kwa hivyo weka fundo upande wa kushoto ambao utafungua ukimuingiza maiti pale ndani. Kwa hivyo yafungwa hapa, na cha pili chafungwa mwaitia kwa hapa. Simama, simama. Simama, shika hapa. Enua hapa. Vuta, yapitishwa hivi mpaka hapa katikati. Umeona? Hii alafu yafungwa upande gani? Wa kushoto huku. Sawa, tosha. Kisha hapa juu mara nyingi watu wataka kumsalimia, kumwaga yule maiti, huwa ni sunna kubusu kwenye bapa, yowachwa namna hii. Wakimaliza yafunikwa, yafungwa kama huku. Tayari umemfunga sanda yule maiti. Hakuna kitu kikubwa hapo. Ngumu. Sahali sio? Inshallah sahali. Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Kabla mjaingia kuuliza maswali, natanabaisha tu, nilitaja mwanzo lakini sikufanya practically kwa sababu siwezi kumwaga hii manukato kwa yule akh. Lakini tukimaliza kuosha, tukimaliza kumosha yule maiti, kumkausha pia sikutaja kumkausha, itachukuliwa bedsheet nyingine iwekwe pale juu, ile nyingine ivutwe kwa chini, ile maji maji itolewe, kisha ile bedsheet ile itatumiwa kufanya nini? Kumkausha ule mwili wake. Tutageuza, tutamkausha nayo. Umeelewa? Naam. Jambo la pili, ukishamkausha ndio tutatumia hii utur, manukato haya yatumika baada ya kumkausha. Utamweka katika bapa lake, katika zile sehemu za sujud, kwenye magoti, mguuni, utamweka utur. Na si lazima iwe hii. Nasema hivi, yani hivi vitu ambavyo viko humu ndani si lazima iwe hii, yani direct hii. Pengine labda wewe una nzuri zaidi nyumbani kwako una nzuri zaidi. Kama yule maiti pengine nyumbani alikuwa yuwatumia utur fulani yuwapenda kama hizi, waweza kutumia. Je, waweza kutumia perfume yoyote, bora inukie vizuri tu. Si kila siku maiti anuka vile vile tu. Akiona maiti huyu huku, maiti huku. Hata wewe uliosha maiti ukipita mahali watoka kuosha maiti huyu. Si lazima aweze kuwa huyu maiti huyu anuka Safaya, yule mwingine anuka nini? Boss anuka nini? Yani si ati lazima iwe hii jamani. Maiti mwenyewe pengine labda alikuwa na variety ya zile perfume nzuri nzuri, nyinyi mwamweka hii. Sadlala jamani. Ama ile kufukiza, yeye ana udi amenunua ghali kweli kwa Abdul Samad al-Qurashi, wewe waje kumletea hii jamaa, hii jamaa, hii. Hii angelikuwa hai hii bwana, hii asingekubali. Kumwekea udi mzuri, anukie vizuri, sijui umeelewa. Kwa usistick kwenye akili yako kuwa lazima iwe hii, a. Yaweza kuwa udi wowote mzuri, bora afanye nini? Anukie vizuri yule maiti. Umeelewa? Lakini Buzed unaelewa? Haya. Maana kuna wengine bwana, mtu amenunua manukato mazuri mazuri bwana, yawekwa. Sasa mpulize nayo pale, weka kwenye hizi sehemu za ninio. Wacha yule mtu awe yuwabeba yule maiti, watu wahisi harufu nzuri. Wahisi harufu nzuri. Hakuna makosa yote kuweka, muhimu ulitia nini? Manukato yale mazuri. Sawa? Kwa hivyo ukishamaliza kumtia manukato, kisha ndio afanye nini? Afungwe sasa. Ile sanda yenyewe tayari atakana iwe shafanya nini? Ishafukizwa. Yaweza kutiwa manukato, ikafukizwa, ikanukia vizuri, ndio akafunikiwa nayo yule maiti. Umeelewa? Haya. Kuna dakika 10 hivi kama kuna kitu kueleweka. Naam, tafadhali. Na kitambara cha sanda chatakikana kiwe vipi? Vitambara vya sanda ni hivi vya kawaida, si lazima iwe nyepesi sana. Ikiwa nyepesi sana si mzuri.
Ikiwa nzito sana pia si mzuri, iwe kawaida tu, hii cotton ya kawaida tu yatumika. Naam, lakini haifai kufanya kuwa kwa sababu ni tajiri ikatafutwa kitambara cha ghali. Hii ya kawaida tu yatumika. Fahamu? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yaliyobakia maswali ataulizwa Sheikh Abu Hashim katika darsa zake za Jumapili inshallah.